Hujambo mtazamaji na karibu tena katika makala yetu ya insha. Leo hii tumekuandalia swali la insha linavyosema hivi: malizia kwa maneno haya. Kila mmoja akaelekea nyumbani kwa huzuni nyingi. Matarajio ni yepi katika swali hili? Mwanafunzi anatarajiwa kuandika insha kuhusu kisa chochote ambacho kitamalizika kwa kuwaacha watu wakirejea nyumbani huku wakiwa na huzuni. Mifano ya visa na maudhui ambayo yanaweza kuafiki swali hilo ni kama ifuatayo. 1. Kushindwa katika mchezo, ima mchezo wa soka ama mchezo wowote ule. Methali mwafaka kama asiyekubali kushindwa si mshindani inaweza ikatumika. Pili, safari iliyotumbukia nyongo kutokana na ajali. Hapa mwanafunzi atakuwa analenga athari za madereva wakaidi wasiofuata kanuni za barabarani. Tatu, uvamizi, wizi na ujambazi. Mwanafunzi anaweza akasimulia kuhusu kisa ambapo wanakijiji wanaibiwa na kuleta madhara, ila mwisho wavamizi wakatiwa mbaroni na watu wakaondoka japo kwa huzuni. Ugaidi. 4, magaidi wanaweza kuvamia duka kuu na ama kuteka nyara, kuua watu, lakini mwisho wa siku watiwe mbaroni na kutumikia kifungo ama kuadhibiwa kwa vitendo vyao vibaya. 5, kisa cha uavyaji wa mimba wa wasichana ama msichana wa jirani ambaye alifuja damu hadi kufa. 6, kisa cha mzazi anayethamini mila potovu kama vile ukeketaji, ndoa za mapema na mifano yake. Mtoto msichana ambaye anahusishwa katika visa kama hivi akawa katika hali mahututi, nanyi mkatokea kumpeleka katika zahanati ili afanyiwe huduma ya kwanza. Mfano wa insha nitausoma. Kichwa cha mfano huu: asiyekubali kushindwa si mshindani. Siku tuliyokuwa tumeisubiri kwa hamu na ghamu hatimaye iliwadia. Ilikuwa Jumamosi njema, jua lilichomoza miale yake mekundu kama damu. Tulifika shuleni mapema kujitayarisha kuishabikia timu yetu ya soka iliyokuwa ikichuana na wapinzani wetu wa jadi. Wachezaji wa timu yetu walikuwa wamejitayarisha kwa kufanya mazoezi kemkem. Walikuwa na uhakika kuwa wangeiadhibu timu hiyo pinzani kwa mabao yasiyokuwa na idadi. Naam, uwanja wa shule ulishiba umati wa mashabiki, hata hakukuwa na nafasi ya kutema mate. Kila mtu alikuwa na hamu ya kuishabikia timu yake. Wachezaji wetu waliingia uwanjani kwa mbwembwe na madoido, huku tukiwasindikiza kwa shangwe na vigelegele. Golkipa wetu alikuwa amevaa jezi nyeupe pepepe kama theluji. Madifenda wetu Jabali Matata na Juma Mbogo walirukaruka uwanjani na kupasha misuli yao moto. Tulikuwa na uhakika kuwa timu hiyo pinzani ya wazito ingekiona kilichomtoa kanga manyoya. Refa alitazama saa yake kisha akapiga firimbi kuashiria mwanzo wa ngoma. Wachezaji wetu walianza kwa kupigania pasi fupi fupi huku wakijaribu kuwasoma wapinzani wao. Wahenga hawakukosea waliposema kuwa fahali wawili wapiganapo ni nyasi ndizo zinazoumia. Mshambulizi wa timu yetu Chacha alimmegewa pasi na defender, akauchukua mpira na kuwapiga chenga viungo wawili wa timu pinzani. Alijaribu juu chini kubisha katika eneo la hatari, lakini bahati haikusimama. Madifenda walimshinda maarifa na nguvu, mpira ukawa mwingi na kutoka nje. Mchezo uliendelea huku tukiendelea kuwapa shime wachezaji wetu.
Kabla ya kipindi cha kwanza kuisha, mshambulizi wa Wazito aliandaliwa pasi murwa, akamvisha kanzu Shaibu, kiungo wetu wa katikati. Akafyatuka kama risasi huku uwanja ukimshangilia kwa namna alivyowataabisha madifenda wetu. Alikaribia eneo la hatari, akawala machenga madifenda huku wakianguka chini kama magunia ya viazi. Aibu iliyoje! Nyoyo zilitudunda kwa wasiwasi. Hatukuwa na mahali pa kuweka nyuso zetu. Mshambulizi huyo alikuwa amesalia na hatua chache kabla ya kumfikia golkipa wetu. Ghafla bin vu, difenda wetu mmoja alitokea nyuma akajaribu kuokoa jahazi lisizame. Kufumba na kufumbua, mshambulizi huyo alilala chini huku akigaragara na kuushika mguu wake. Amini usiamini, difenda wetu alikuwa amemchezea rafu. Refa hakusita, aliingiza mkono kibindoni na kutoa kadi nyekundu. Jabali Matata, difenda wetu tuliyemuenzi na kumthamini, aliaga mashindano shingo upande. Ama kweli, wakati wa nyani kufa, miti yote huteleza. Kutia msumari moto kwenye kidonda, refa aliamrisha penalti ipigwe. Mshambulizi yule yule. Wachezaji wetu walipewa nasaha wakati wa mapumziko. Kipindi cha lala salama kilipoanza, tulikuwa na matumaini ya Tai kuwa wangefunga bao la kusawazisha. Mechi ilianza huku wachezaji wakizidi kusomana. Haukupita muda mrefu, mshambulizi yule yule aliyetufunga aliandaliwa pasi. Aliutuliza mpira kwenye kifua kisha akauweka kwenye goti. Aliutuliza na kuwatazama madifenda wetu waliokuwa wamezubaa kama vinyago kwenye maduka ya baniani. Aliwatisha wakatishika, kisha akawala chenga za maudhi. Alimpa pasi mchezaji mwenzake na kukimbilia mbele. Viti vilikosa kazi mchezaji huyo alipopigiwa pasi moja ndefu akaituliza. Alikuwa anakaribia lango sasa, bao lilinukia. Nilipiga dua na kumwomba Mungu atuepushe aibu ya kufungwa mabao mawili nyumbani. Hata hivyo, wino wa Mungu haufutiki. Yakini siku hiyo tulikuwa na ndege mbaya. Mchezaji yule aliwaaibisha madifenda wetu kwa kuwapiga chobwe na kuwavisha kanzu moto moto. Alivurumisha kombora zito, kipa aliona vimulimuli huku wapinzani wetu wakishangilia bao lao la pili. Kama si refa kupiga kipenga kuashiria mwisho wa dakika 90, wapinzani wetu wangetubebesha gunia la mabao 10. Tulikuwa tumefungwa magoli 2 kwa nunge. Kocha wetu alijishika tama kwa huzuni, asiamini kilichotendeka. Wapinzani wetu walisherehekea na kutuzwa kitita cha pesa, mbali na kutuzwa na kutawazwa kuwa washindi wa kombe. Wama lisilobudi hubidi. Tuliviinamisha vichwa vyetu na kuondoka uwanjani kimya kimya kwa aibu. Naam, asiyekubali kushindwa si mshindani. Kila mmoja alielekea nyumbani kwao kwa huzuni nyingi. Shukran.